Msanii nguli kutoka hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz aliweza kuimba katika nyimbo yake ya Nawaza. Aliweza kuimba kwamba kama angekuwepo Steven Kanumba basi movie zetu pia tungejidai. Na leo Best TV tunaiangaza historia ya moja ya mwigizaji bora aliyowahi kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Steven Kanumba. Jina lake kamili anaitwa Steven Charles Kanumba. Alizaliwa mnamo tarehe 8 Januari mwaka 1984. Alizaliwa katika mkoa wa Shinyanga na aliweza kufariki mnamo tarehe 7 April mwaka 2012 akiwa ana umri wa miaka 28 na hakuweza kuacha mtoto wa aina yoyote ile. Kwa hivyo alifariki bila kuwa na mtoto. Alikuwa ni msanii wa maigizo kutoka nchini Tanzania. Baba yake alijulikana kwa jina la Charles Kanumba na mama yake aliitwa Flora Mutegoa. Lugha ambazo alikuwa akizifahamu mkale bwana Steven Kanumba: Kiswahili, Kiingereza na Kisukuma. Steven alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Bugoi na aliendelea na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa shule ya sekondari Mwadui, na baadaye alihamishwa na kwenda kusoma katika shule ya Mission Secondary School. Alijiunga kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Jitegemee pale jijini Dar es Salaam. Shughuli zake za uigizaji. Kanumba ameanza shughuli za kuigiza mwaka 1990 ambapo walianza kufahamika zaidi mwaka 2002 mara tu baada ya kujiunga na kundi la sanaa la maigizo maarufu kama Kaole Sanaa Group lililopo Bagamoyo. Hivyo alijibebea umaarufu mkubwa nchini Tanzania na alikuwa ni kipenzi cha wengi na alikubalika karibu nchi zote za Afrika Mashariki kutokana na ubora wa kazi zake. Kanumba aliweza kutangaza sanaa nchi za Afrika Magharibi ikiwemo Nigeria, na pia Nigeria walipendezwa na uigizaji wake, hivyo waliamua kushirikiana naye katika filamu kadhaa. Filamu ambazo waliwahi kuigiza na wa Nigeria ni Dare to Lagos pamoja na She Is My Sister. Hizo ni movie chache kati ya nyingi ambazo waliweza kucheza na wa Nigeria. Kifo chake. Kanumba alifariki baada ya kupata jeraha kwenye ubongo, ambapo jeraha hilo lilisababishwa baada ya kupata pigo kichwani mnamo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012. Inasemekana alikuwa na rafiki yake wa kike anayejulikana kwa jina la Elizabeth Michael Lulu ambaye alikuwa ana umri wa miaka 18 kipindi hiko, lakini rafiki yake huyo alikanusha kuhusu kuhusika na kifo chake, na Kanumba alipelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili akiwa mahututi, ambapo baada ya vipimo madaktari walithibitisha kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kusababisha kukosa pumzi na kupoteza uhai. Mnamo mwaka 2017 Elizabeth Michael Lulu alituhumiwa kwa kuua bila kukusudia na alipewa adhabu ya kufungwa miaka 2 jela, na hukumu yake ilibadilishwa na kufanya huduma za kijamii. Aliachiwa jela baada ya kifungo cha mwaka mmoja. Release from jela. Tarehe rasmi ambayo aliweza kuachiwa Elizabeth Michael Lulu ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2018, ambapo msiba wake ulihudhuriwa na watu zaidi ya 30,000, akiwepo Mheshimiwa Mama Salma Kikwete ambaye ni mke wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete, na aliweza kuzikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hiyo ni historia fupi ya moja ya mwigizaji bora aliyowahi kutokea hapa nchini Tanzania, Steven Charles Kanumba. Hii ni Best TV ambayo inakuletea simulizi mbalimbali, na mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.